Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziende juu ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad afdalul mauludi arafahu alwujud. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mzawa bora ambaye ulimwengu unamtambua. Hajapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba kiumbe afdala wala ajmala wala ambala wala ahsana min Muhammad. Kiumbe ambaye ni mzuri wa umbo, uzuri wa umbo. Siku moja ndo tunaanza mada. Wanasema kabla ya Hasan ibn Thabit hajasilimu, walimfata makafiri wakamwambia, ya Hasanu nu'tika min almali ma tatlub litahjua Muhammada. Hasani, tutakupa kiasi cha pesa unachohitaji, lakini lengo la pesa hizi utengeneze mashairi mazuri yatakayotaja kasoro na aibu za Muhammad, yani ili umshutumu Muhammad. Hasan ibn Thabit akawaambia, dauni ara, naombeni mnipe muda nimuone kwanza huyo Muhammad. Fa idha waqa'at aynaya ala ba'dhi naqsi minhu, si ndio, hajautuhu bihi, kama macho yangu yatatua kwake nikamuona yeye Muhammad, nitaona baadhi ya mapungufu. Kwa mapungufu hayo nitakayoyaona kwake ndiyo nitakayoyatumia kumtuhumu au kumshutumu. Hasan ibn Thabit akawa anamvizia Mtume kwenye barabara anayopenda kupita ili amuone. Alipomuona, ziko riwaya mbili, nianze na hii ya kwanza maarufu. Ya kwanza, alipomuona akasema, ahsanu minka lam tara qattu aini au lam tara aini qattu, si ndivyo? Wa ajmalu minka lam talidi nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tashau. Mzuri kuliko wewe Muhammad, jicho langu halijapata kuona. Au lam tara ainu, sio lazima liwe aini, jicho la mtu yoyote halijapata kumuona mzuri kuliko wewe Muhammad, hatu kabisa. Wa ajmalu minka, na mzuri kwa tabia, sivyo utakavyoiweka mwenyewe. Lam talidi nisau, hajazaliwa na mwanamke tangu dunia iumbwe. Khuliqta mubarra'an min kulli aibi, umeumbwa wewe Muhammadi uko mbali na kasoro, una kasoro Muhammad. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, ulivyoumbwa ni kama wewe pia uliweka mapendekezo kabla ya kuumbwa, uumbwe hivyo. Kule kukosa kasoro manake ulishauri kwenye kiwanda cha utengenezaji wa binadamu cha Mwenyezi Mungu, wewe ulipeleka mapendekezo ya namna unavyotaka kuwa.
Swallu ala nabi.
Hawa wakamwambia, vipi, sisi tumekupa pesa ili umtuhumu, sasa inakuwaje tena eh? Eh? Sio hili tulilokutuma. Akamwambia, inna amwalakum fahiya lakum, mali zenu nyinyi hizi ni haki yenu. Amma huwa falamma, anasema sasa kwenye ubeti mwingine, falamma raaitu anwarahu sataat Wada'tu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min husni suratihi, kwamba falamma raaitu anwarahu sataat, kwamba nilipomtazama yeye Muhammad nikaona nuru, nuru wingi kabisa, nuru zimedhihiri katika uso wake, katika mwili wake wote ni nuru. Wada'tu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min husni suratihi, nikalazimika nichukue kiganja cha mkono wangu nifunike macho yangu kwa kuyahofia macho yangu yasije yakadhurika kutokana na nuru inayotokana na uzuri wa sura yake Muhammad.
Huyo ndio mtume sasa.
Siku nyingine inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallama, iko kuna hadithi amesema, ukiangalia wengine wanasema ni hadithi dhaifu kabisa, imetajwa sana, lakini aliwakataza, anasema la taqumu kama taqumu al-aajimu, katika riwaya limulukihim yuadhimu ba'dhum ba'dha, kwamba iko riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu msimamie kama vile msinisimamie kama wanavyofanya hao watu wengine maajemi katika kuwasimamia wafalme wao, ambao wao wanamsimamia mfalme kwa sababu ya uoga wao kwake. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika mbele ya masahaba wakasimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, kaeni. Wao walimsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwa kumwogopa, sio kwa hofu, bali tauqiran lahu wa adaban lahu wa ijlalan lahu.
Swalieni Mtume.
Wanasimama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kumheshimu, kuonesha adabu kwake, kuonesha taadhima, mahaba na mapenzi walionaye kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia basi kaeni, hakuna sababu ya kujichosha wala kusumbuka kwa sababu yangu, kaeni. Wakakaa. Hassan ibn Thabit akabaki amesimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya Hassan, ma mana'aka an tajlis haithu amartukum. Hasani we, sio Hasani, kipi kimekuzuia kukaa nilipokuamrisheni msikae? Hassan ibn Thabit akasema, qiyami lilhabibi, katika riwaya qiyami lilazizi alayya fardun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqimu ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha aljamala wala yaqumu.
Sallallahu alayhi.
Kwamba jawabu lilonifanya mie nisikae ulipotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam sote tukae, akasema qiyami lilazizi alayya fardun, mimi kumsimamia kipenzi changu kwangu ni faradhi. Mimi kumsimamia habibi alayya fardun, kwangu mie ni jambo la faradhi, ni jambo la lazima.
Sallallahu alayhi.
Wa tarku lfardhi ma huwa mustaqim, na kuacha jambo la faradhi si jambo la uadilifu, si jambo la haki, si jambo la sawasawa. Ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun, ninamshangaa mtu mwenye akili timamu na mtu mwenye ufahamu sahihi, yara hadha aljamala wala yakum, anayeweza kuona uzuri wako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam halafu asisimame. Huyo ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imetutajia, wanasema dhakara alquranu lana, Qur'ani imetutajia kulla ma yataallaqu bilmustafa, kila kinachomhusu mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani imetutajia. Baadhi ya wafasiri wanasema aya 2672 zimemtaja Zimetaja kila kinachomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhakara lana alquran dhahrahu wa sadrahu wa fuadahu wa basarahu wa thiyabahu wa azwajahu. Qurani imetaja viungo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sura rahisi na nyepesi kwetu, alam nashrah laka sadrak, pale Mwenyezi Mungu ametaja kifua na mgongo wa Mtume. Alam nashraha laka sadrak wa rafa'na laka dhikrak. Alam nashraha laka sadrak, hadha sadru nabi. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutajia kifua cha Mtume, alladhi anqadha dhahraka. Hapa Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma zagha albasaru wa ma tagha, hadha macho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma kadhaba alfuadu ma raa. Unatajwa hapa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama kana wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik. Hapa umetajwa mkono wa kulia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hata nguo zake, nimalizie hapo.
Muhammad
Wa thiyabaka, hapo zimetajwa nguo zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Annabiyu aula bilmu'minina wa azwajuhu, hapa wametajwa wakeze Mtume. Aya 2672 zinamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Achilia ile zile jina katajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vingi, tuishie hapo. Mwisho namalizia tu nasaha zangu ambayo ndio ujumbe wa maulidi hii kwangu mie kuja kwenu. Yuko mshairi anasema hivi tena, ametumia ushairi kwa kuuliza, mali mali ara sham'a yabki fi mawaqidihi min furqati nari am min furqati al-asad. Mshairi huyu anasema nikiutazama mshumaa unapowaka naona kama unalia. Swali, unalia kwa sababu ya kuungua moto au unalia kwa sababu ya kuwa mbali na asali? Mshumaa ni nta. Baadhi ya watu wakawa wanamjibu kwamba unalia kwa sababu unaungua. Wengine wakasema hapana, ni kwa sababu umekaa mbali na asili yake asali. Yuko mshairi ambaye alilijibu swali lake, anaitwa Saleh Taha, akasema haya ndio ujumbe wangu: man lam tujanishu fahdhar tujalisahu ma dharra bisham'i illa suhbatul fitali. Ndio anasema huyu, anasema man lam tujanishu fahdhar tujalisahu, an tujalisahu, sio yeye huku, lakini imekuja fahdhar tujalisahu, usiyefanana naye tahadhari kukaa naye. Ma dharra bisham'i illa suhbatul fitan, kilichousababishia madhara mshumaa ni kwa sababu ya kuweka urafiki na utambi. Alfatila tu ndio ule utambi. Kwa anasema jalis man tujanis, kaa na unayefanana naye. Kilichouletea tabu na balaa na madhara mshumaa ni kuwa na urafiki na utambi, kuruhusu utambi kuwa ndani yake. Ulipochomwa ule utambi, ndiyo sababu ya kilio cha mshumaa. Imam Ataullah Asakandari anasema wa'lam anna almujanasa takunu bilmujalasa idha in jalasta ma'a almasruri surita. Anasema kufanana kunatokana na kukaa, sio Atuyuru bil ashkali taka, si ndio? Bi ashkaliha taka, Wanasema ndege wafananao kwenye mithali zetu, ndege wafananao ndio wanaoruka pamoja. Sasa anasema kule kufanana, kushabihiana kunatokana na maana. Kuna msemo mmoja wa baadhi ya wanaoshabikia ndoa za mathna wanatuambia sisi wenye mimi nina mke mmoja, kwamba unakaa na mke mmoja kama mamako mpaka mnafanana sura, kwamba mkiishi naye muda mrefu kwamba ukiishi na mkeo muda mrefu mpaka mnafanana kama kaka. Sasa anasema in jalasta ma'al masruri surirta, ha? Ukikaa na mwenye furaha nawe utafurahi. Kadhalika ukikaa na mwenye huzuni utahuzunika. Kuna kipindi Mtume alipoenda kutembelea kaburi la mamake, masahaba wakamuona wanalia, na wao wakajikuta wanalia. Anawauliza, mnalia nini? Sasa tumekuona unalia na sisi tunalia. Kuna wakati unaweza ukajikuta wewe unaangua kucheka, unashangaa na mwingine naye anacheka. Vipi? Anasema mimi nimekuona unacheka, basi na mimi nimejikuta nacheka. In jalasta ma'a alghafilina ghafalta, ukikaa na wasiojielewa na walioghafilika nawe unaghafilika. In jalasta ma'a dhakirina dhakarta, ukikaa na wanaomtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na wewe unamtaja. Mfano rahisi, inawezekana wewe umekukuta unasali, lakini imetokea umekaa kwenye kijiwe cha kahawa au kwenye bandaumiza, mechi ile wote pale, kuna baadhi ya wanaoswali hawaendi kusali, lakini kama ingekuwa namuonesha TV mwenye bandaumiza anasali akizima TV, wote mtaenda. Sawa sio sawa? Na kuna mwingine hasali, lakini katembelea familia inayosali, imefika time ya sala, sebuleni pale panazimwa TV. Asema nini, nisipoenda kusali inaonekana baba mimi sio Muislamu. Siku hiyo inabidi akasali. Huo ndio ujumbe wangu. Siku moja, kwa kumalizia, mti uliingia porini, shoka liliingia porini, shoka likaingia porini. Miti ikamlalamikia mfalme, mfalme, shoka, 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 shoka. Shoka limefanyaje? Sasa limeingia porini. Liko na nani? Sasa liko peke yake tu linazunguka. Akamwambia endeleeni na shughuli zenu, wala hakuna matatizo. Kweli? Akamwambia ndio nawaambia, kila mtu ashike 50 zake, sio na hofu. Kwa shoka likazunguka msituni, likamaliza ziara, likaondoka zake. Sawa sio sawa? Ha? Siku nyingine likarudi, likarudi na mti. Wakalia tena, mfalme, shoka, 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 shoka. Sawa? Shoka akafanyaje? Karudi. Karudi na nani? Karudi na mti. Akamwambia kila mmoja asali kwa imani yake. Kumbe shoka bila kuwa na manake mshumaa, si ndio bwana? Sahaba shay'an, si ndio? Laisa min jinsi. Ule mshumaa ulileta madhara kwa sababu ulikuwa na urafiki na kitu kingine ambacho hafanani nacho, sio jinsi yake, si ndio? Fakana sababan fi ihraqi, ikawa ndio sababu ya ule mshumaa kuungua. Hapa shoka lilipokuja lenyewe kama chuma hakukuwa na shida, ila ilipoingiza kitu kingine ambacho sio shoka, mti, ikawa shida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.